Poa bro.
Vipi shemu?
Safi, mbona sikufahamu wewe kwenye harusi sijakuona, hata nikija kwenu siku za likizo na mke wangu sijai kuona kabisa.
Kumbe hajakwambia? Nini? Nini? Nini?
Kwa nini umenifuata?
Kwani sikufuata?
Ah, nishakwambia huku usije.
Hivi una akili timamu?
Sasa utakujaje hapa nyumbani jamani? Utakujaje hapa?
Nisikilize, nisikilize nikwambie kitu. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kutaka kumuona mtoto wangu.
Mtoto yupo utamuona. Nishakwambia usije hapa. Mara ngapi nakwambia usije?
Hivi wewe nikikupigia simu unakata, sometime upokei, message ya ujibu, alafu wewe umeondoka katika mazingira ya kutatanisha. Sijui mtoto wangu yuko wapi.
Kwa hiyo vile ulivyoniacha mimi ulitegemea mimi nitaishije?
Unaniambia tu mtoto yupo, mtoto yupo. Kukuacha ndo nini?
Ulitegemea mimi sitopata mwanaume?
Hivi una akili timamu?
Nisikilize nikwambie, nitakutafuta, tutakaa, tutaongea.
Mimi ya mambo hayo ya kuanza kunitafuta umeshaongea mara nyingi sana. Mimi nimeshindwa, nimechoka. Mimi sijawahi kuweka mimba mwanamke yote, mwanamke wangu wa kwanza ndio wewe. Sijui nimebahatisha, alafu wewe unataka kunidhulumu mimi mtoto. Huwezi kunidhulumu maisha yako kamwe.
Siwezi kukudhulumu mtoto, na mtoto yupo na utamuona, ila tutaongea. Hii sio sehemu nzuri.
Ndio nimekuja.
Hebu nielewe basi.
Unajua nimetumia nguvu gani kukutafuta? Kila mtu namuulizia rafiki zako wote hataki kuniambia unakaa wapi. Mimi nimetumia ujanja wangu mwingine na ufundi wangu mwingine ndio nimekuja kuelekeza upo hapa. Mpaka nakuja hapa, alafu sasa hivi unaanza kuniletea biashara, wewe mtoto utamuona, mtoto utamuona. Ndio nimekuja hapa nataka kumuona mtoto. Na siondoke mpaka nimuone mtoto wangu.
Mtoto utamuona, ila nisikilize nikwambie, mtoto utamuona, ila sio hapa, tuondoke.
Nishamaliza. Mimi hapa siondoki. Haki ya Mungu mimi siondoki. Na simuogopi mtu yoyote. Nataka nimuone huyo mtoto, nimuone mtoto wangu.
Mungu wangu.
Basi kwa sababu mimi sijawahi kuona mtoto yoyote. Wewe kila siku unaniambia tu basi nitakutafuta, nitakutafuta, nitakutafuta. Unitafuti, hatuonani, sikupati, upatikani, unanichanganya tu.
Sikutafuti kwa sababu na wewe kuja hapa ni yako na mazungumzo uniharibie, si ndio?
Sio nikuharibie kwa sababu wewe mimi na wewe tunashindwa kuelewana kitu kimoja. Kwani tusisimame katika mstari mmoja ili tuwe tunaongea vitu ambavyo vinaeleweka kabisa. Hichi inakuwa hichi na hichi kinakuwa hichi.
Oa mamtu, mbona umeganda huku mtoto analia muda wote ananisumbua, mimi nashindwa kufanya mambo yangu ndani ujue.
Basi nyamaza. Oh.
Oa, huu nani tena?
Kakangu.
Oa bro.
Vipi shemu?
Safi, mbona sikufahamu wewe kwenye harusi sijakuona, hata nikija kwenu siku za likizo na mke wangu sijai kuona kabisa.
Kumbe hajakwambia? Mimi kama ushasikia kwenye familia yako kuna mtu yuko South Africa.
Mm.
Ana asu. Mimi ni kwa South Africa, naishi Pretoria.
Au sio?
Kama miaka 4 5 hivi.
Kwa hiyo nawe kumbe mjuba kama mimi una michezo ya kininja au sio shemeji?
Yes, yeah, mimi mjuba. Asla, yes.
Yeah, nakubali shemeji, nakubali.
Asla.
Jamaa, wewe ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Mimi mtoto wa watatu ni familia yao. Mimi nikitoka mimi hapa ndo nafuata huyo hapa.
Yeah. Mamtu vipi? Huyu mtoto wa mamdogo, mjomba, mtoto wangapi huyu kwenu huyu?
Huyo ni kakaangu.
Inasema nini mama mtu? Hii michezo kama ipo najua mwisho utafika tu. Ujue mapicha picha mimi siyaelewi ujue. Mimi mwenyewe na dada zangu kibao lakini sikutane mazingira kama haya. Maana kuna matukio mengine ujue kuna kauli inakuja sasa kuharibia. Au mama mtu unakopa, sio kama una madeni ujue. Maana mna mambo mengi nyinyi. Sio kama ulimfuata baharia hapa kwenye vikoba koba huko umeminywa nini ukajikuta ile.
Hamna.
Basi mimi niwaache. Mimi kama mambo ya soda nini vitu vingine nitakuja kula siku nyingine, usijali.
Kwa
Sababu
Sawa imeisha.
hata ndani ya wengine.
leo siingii kusema kweli.
Basi siku nyingine.
Basi fresh sister, kwa heri bana.
Haya poa.
Shemu.
Ah, poa poa.
Tawasiliana basi.
Poa poa shemeji.
Haya poa.
Na mtu hivi ukweli ndugu yako?
Kakaangu kabisa.
Mbona tolu huyu? Alafu kwenu mimi najua wote wafupi, mdogo wako ule Mwajuma mfupi, wewe mfupi, lakini hili tolu hili. Sema kama kuna namna hapa tutajua tu. Sema mama mtu, wewe ingia ndani, zile zaga zirekebisha, afu mimi naenda narudi, tutaclear mambo mengine.
Basi.
Poa poa mama mtu.
Umesikia, mimi siwezi kuelewa. Sijui unanielewa akili. Kwa sababu kama masuala ya kuzungushana tushazungushana sana. Wewe usikielewa kitu gani? Wewe kwa nini damu yangu mimi unaenda kumkabidhi mtu mwingine?
Wewe ndo hutaki kuelewa. Nimekwambia nenda nitakutafuta tutaongea.
Utanitafuta wapi? Ushawahi kunitafuta hata siku moja? Ushawahi kunitafuta hata siku moja? Haya, kibwana chako kimekuja pale na vimba vyake kinajifanya wewe shemeji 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 na ana bahati wewe mbwa.
Nitakutafuta tutaongea. Hii sio sehemu nzuri kukaa kuongea.
Hakuna cha
Hebu nielewe basi, mbona unakuwa mbishi?
nisikilize. Sikiliza nikwambie kitu.
Mimi siwezi kuelewa na unanijua kabisa kichaa changu. Mimi usielewaje.
Haya, kama hutaki kuelewa, haya.
Nataka unipe mtoto basi niondoke naye.
Mtoto sikupi, mtoto sikupi. Sio kama unavyotaka wewe.
Wewe bwana wewe, mimi damu yangu haipotei bwana.
Ah ah. Damu yako haipotei, lakini nitakupa, lakini sio kama unavyotaka wewe.
Ndio unanipa lini? Unanipa lini? Unanipa lini?
Mtoto nimekwambia nitakupa.
Lini unanipa lini? Namtaka mtoto wangu leo. Leo naondoka mimi siondoke hapa mpaka niondoke na mtoto wangu.
Leo huwezi kuondoka na mtoto, elewa basi.
Tu.
Ah.
Mimi nielewe kitu gani? Nielewe kitu gani? Yaani mimi eti kutoka tu kwenda kusafiri tena nimeenda mkoani, nimebwana wako nimekuja nikamtangaza South Africa, anaanza kusema sema kaya, wewe ni asla kama mimi, oh una aso, una nini? Namtaka mtoto wangu. Kwanza huyu mtoto anaona kabisa analishwa bamia, analishwa ngogo, analishwa sijui vitu gani vitu gani, sijui manyanya. Huyu mtoto anatakiwa ale vitu vya maana, masupu supu, manyama. Mimi nisha
Wewe ujue mboi hizo dharau ujue. Ujue amekuja hadi mtaani afu unamtafuta eti mama mtu ujue oa mboi. Sema hapo umezidisha mipaka.
Brother, kama unaniwa ni wetu. Siwezi kukimbia, nimechoka.
Tulia ndugu yangu. Tulia ndugu yangu. Pale mimi nilikuwa nakutoa kijanja. Tutakuja kutoa na roho bure yule mtoto mimi mwenyewe sio wa kwangu. Ha.
Unasema?
Mtoto mimi mwenyewe sio wa kwangu. Angalia unapoteza mali zako na kujitia hasara na lile bao sio lako. Mtoto sio wa kwako, nisikilize. Pale kuna baba kama 15.
Acha bwana.
Oho.
Ah, wanawake ibilisi.
Sio watu wazuri. Mtoto mweupe, mimi na wewe weusi tunagombana. Ah, mimi nataka kutoa ujanja. Tuje tujaribu kudiscuss tunafanya kitu sio tukauana bure.
Kweli blaza. Kwa hiyo mtoto sio wetu.
So